Wanafunzi watazamaji na wasalimu, hamjambo. Jina langu ni Mwasafu Henry na ni mwalimu katika shule ya upili ya Olops iliyo katika kaunti ya Taita Taveta. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu kutofautisha umbo na mtindo katika shairi. Kwanza nitaanza kwa kuzungumzia kuhusu muundo au umbo katika shairi. Katika kitembo hiki cha shule ya upili ni kwamba muundo na umbo huwa tunavichukulia kama vitu sawa. Kwa hivyo mwanafunzi unapoulizwa ueleze muundo ni sawa sawa na kuulizwa ueleze umbo la shairi. Na umbo la shairi kwa ujumla ni ile sura ya nje inayojitokeza tunapolitazama shairi. Na tutaweza kueleza umbo ama muundo wa shairi kwa kuangazia vipengee vifuatavyo. Kipengee cha kwanza ni idadi ya beti katika shairi. Kwa hivyo mwanafunzi atakapokuwa akieleza kuhusu umbo la shairi ataanza kwa kueleza jumla ya beti katika shairi. Kama shairi lina beti 5, mwanafunzi ataeleza kwamba shairi hili lina beti 5. Jambo lingine la kuangazia tunapoeleza umbo la shairi ni idadi ya mishororo ama mishata katika kila ubeti. Mwanafunzi ataeleza kwamba shairi hili lina mishororo 5 katika kila ubeti, basi atakuwa ameeleza umbo pia. Jambo lingine ambalo mwanafunzi atafaa kuangazia ni idadi ya vipande ama vigao katika mishororo. Kama shairi limegawanyika katika vipande viwili, mwanafunzi ataeleza kwamba shairi hili limegawanyika katika vipande viwili. Kipengee kingine ni idadi ya mizani katika mishororo ya shairi. Mashairi mengi ya tarbia huwa yana mizani 16. Kwa hivyo mwanafunzi anapoulizwa aeleze umbo, basi atahesabu mizani katika kila mshororo. Na kama kila mshororo utakuwa na mizani 16, basi atasema shairi hili lina mizani 16 katika kila mshororo. Jambo lingine ni hali ya mshororo wa mwisho katika kila ubeti wa shairi. Kuna mashairi mengine ambayo hayana vibwagizo. Vibwagizo ama kibwagizo huwa ni ule mshororo ambao unarudiwa rudiwa katika kila ubeti, mshororo wa mwisho unaorudiwa rudiwa katika kila ubeti. Basi kuna mashairi mengine ambayo hayana vibwagizo. Kama shairi lina kibwagizo, mwanafunzi anafaa aeleze shairi hili lina kibwagizo, na kama halina kibwagizo, basi anafaa pia aeleze kwamba shairi hili halina kibwagizo bali lina vimalizio, kwa sababu kila ubeti unaishia kwa mshororo tofauti. Na shairi ambalo halina kibwagizo huwa linaitwa shairi la sabilia. Jambo lingine la kuangazia katika kueleza umbo la shairi ni mpangilio wa vina katika shairi. Kuna mashairi ambayo labda ni ya ukara, kwa mfano kipande cha ukwapi vina vinatiririka kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho, lakini kipande cha utao vina vinabadilika badilika kutoka ubeti hadi ubeti. Basi mwanafunzi aeleze ule mpangilio wa vina upo namna gani katika shairi. Kipengee kingine sasa ni cha mtindo ambacho nitazungumzia kwa ufupi. Mtindo huwa ni ile namna ambayo mwandishi ameitumia katika kujenga kazi yake. Yaani ni jinsi au namna ambayo yeye msanii huipa kazi yake sura ya kifani na kimaudhui ambayo ni tofauti na kazi iliyoandikwa na msanii mwingine. Kwa hivyo mtindo ndio huleta ule upekee wa msanii, kwa sababu msanii mmoja jinsi anavyopanga maudhui yake na fani itakuwa tofauti na msanii mwingine jinsi anavyopanga maudhui na fani katika mashairi, katika shairi lake ama katika mashairi yao. Na hata kama wasanii wawili wa mashairi ama watunzi wawili wa mashairi wataombwa kuzungumzia ama kuandikia ama kuandika mashairi kuhusu mada moja kama vile ufisadi, basi shairi la huyu mtunzi wa kwanza na shairi la huyu mtunzi wa pili, haya mashairi yatakuwa tofauti, na kitakachowatofautisha ni hivi vipengee vya kimtindo. Na katika ushairi vipengee vya kimtindo ambavyo vinaweza kumpatia mwanafunzi mwanga kidogo kuhusu kuchambua mtindo ni kama vifuatavyo. Vipengee vya kimtindo katika shairi huwa tunaangazia vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni matumizi ya vihisishi. Kuna washairi ambao wamezoea kutumia vihisishi katika mashairi yao kama vile ala, aha, simile na kadhalika. Kwa hivyo endapo kuna matumizi ya vihisishi, basi tutajua ule ni mtindo wa yule msanii wa lile shairi. Yeye amezoea kutumia nini? Vihisishi. Na tutadondoa mifano vihisishi alivyotumia ni gani wakati tunapoeleza mtindo katika shairi hilo. Kipengee cha pili ni urudiaji. Kama tujuavyo, urudiaji si jambo la kigeni katika sanaa ya ushairi. Na urudiaji neno linalotokana na kitenzi kurudia, yani kufanya jambo zaidi ya mara moja. Na urudiaji hutokea kwa viwango tofauti tofauti katika ushairi. Kuna urudiaji wa sauti na vile vile urudiaji wa silabi, ambapo vyote hivi vinanuia kujenga ridhimu katika shairi ama urari wa vina na vile vile kuleta mnato na mvuto na utamu wa kishairi. Kwa hivyo huo ndio umuhimu wa urudiaji wa sauti na vina. Kuna urudiaji pia wa neno, labda kusisitiza jambo fulani. Kuna urudiaji pia wa kirai, urudiaji wa kishazi na kadhalika, vyote vikiwa vinajenga kusisitiza ujumbe ambao unanuiwa kupitishwa na yule msanii wa shairi. Vile vile kuna usambamba kama aina nyingine ya urudiaji, ambapo usambamba huwa ni urudiaji wa viwango sawa vya tungo. Kwa mfano katika labda shairi fulani, kipande cha kwanza kinaenda namna hii ama kinasomeka namna hii: leo ni darasani. Alafu huo ni mshororo wa kwanza, kipande cha kwanza. Alafu katika mshororo wa pili, kipande cha pili, leo ni shambani. Basi inamaanisha kwamba ule ni usambamba. Ni aina nyingine pia ya urudiaji. Kipengee kingine cha kimtindo ambacho mwanafunzi anaweza kukiangazia ni matumizi ya tamathali za usemi ama zile mbinu za lugha ambazo zinatumika. Wasanii wa mashairi pia huwa wana uwezo ama wana haki ya kutumia tamathali za usemi ili kuleta mnato na mvuto zaidi katika mashairi yao. Na tamathali hizi za usemi ambazo zinaweza kutumika katika shairi ni kama vile jazanda, ambapo mwandishi anaweza kuzungumzia kuhusu swala tu fulani lakini akafumba ule ujumbe. Kwa mfano msanii anaweza kutunga shairi akaliita Zimwi. Zimwi, akieleza madhara ya zimwi. Zimwi limeenea katika sekta nyingi za serikali. Zimwi hili tufanye mpango, tuungane, tulifishe. Basi ameficha ujumbe, yani inamaanisha huyu msanii atakuwa labda anaangazia lile zimu ni ufisadi katika nchi na madhara yake, lakini amefumba ule ujumbe kwa kutumia jazanda. Alafu vile vile anaweza kutumia mbinu kama vile tashbihi za kufananisha moja kwa moja. Kwa mfano yeye mtu huyu ni mrefu kama twiga, basi atakuwa anafananisha akitumia vifananishi. Alafu kipengee kingine ambacho kitasaidia ama kitamsaidia mwanafunzi katika kuelezea mtindo wa shairi ni uhuru wa mshairi. Na uhuru wa mshairi unaweza kurejelewa kwa istilahi tofauti tofauti. Kwa mfano, istilahi zingine ambazo zinarejelea uhuru wa mshairi ni kama vile kibali cha mshairi, leseni ya mshairi, fani za kishairi, ukiushi wa kitahajia ama kihijai. Bado mwanafunzi atakuwa akieleza uhuru wa mshairi, ama akipatiwa zile istilahi basi zinarejelea tu uhuru wa mshairi. Na wasanii wa mashairi huwa wameruhusiwa kutumia uhuru wa mshairi kwa sababu wao wanatumia lugha ya mkato na kuna sheria ama kaida za kishairi ambazo wanafuata. Kwa hivyo ndio maana wamepewa hayo makubalio ya kuvunja sheria za lugha ili kuweza kutimiza zile sheria za kishairi. Kwa mfano, uhuru wa kishairi kama vile Mazda ni uhuru wa kurefusha maneno kitaalam, kurefusha maneno kitaalam bila kupoteza ama kupotosha maana. Kuna inkisari ambapo pia ni kunga ya kufupisha maneno bila kupotosha maana iliyokusudiwa. Kwa hivyo mwanafunzi ataangazia, je, mshairi huyu ama shairi hili limetumia uhuru gani wa kishairi? Na kwa mfano shairi ambalo limetumia sana inkisari, basi tunaweza kusema kwamba huyu msanii wa shairi hili ama mtunzi wa shairi hili Ni mtindo wake wa kutumia sana inkisari, na tutadondoa mifano bulbul kutoka kwenye shairi lake wakati tutakapokuwa tunafafanua ama tunahakiki mtindo wa shairi. Nafikiri kutokana na hayo maelezo, basi ni matumaini yangu kwamba wanafunzi mmeweza kupata mwanga zaidi ambao utawasaidia katika kufafanua mtindo mnapokuwa mkihakiki mashairi. Asanteni na nawatakia ufanisi mkubwa katika harakati zenu za kujiandaa katika mitihani mbalimbali katika masomo yenu. Asanteni.